Ni kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ametoa wito kwa wazazi kutoka kaunti ya Garissa kuwahimiza watoto wao kusomea taaluma ya ualimu. Haji ametilia mkazo usemi wa viongozi wengine akiwarai wenyeji kuchukua kozi hiyo ili kuziba pengo kubwa lililopo hivi sasa.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewarai wazazi kutoka kaunti ya Garissa kuwahimiza watoto wao kusomea taaluma ya ualimu ili kusaidia kuziba pengo lililopo kutokana na uhaba wa walimu katika kaunti hiyo.
Na mimi ningependa kuhimiza, tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana North Eastern yote kwa mambo ya walimu.
Haji amezungumza katika hafla ya uzinduzi wa shule ya upili ya wasichana ya Young Muslim Girls, ambapo ameunga mkono usemi wa viongozi wengine akisema kuwa maendeleo ya eneo hilo yanakwamizwa kutokana na uhaba huo.
Nimekuja hapa nimeona watoto wanazungumza Kizungu vizuri, wanazungumza Kiswahili vizuri, na inaonyesha kwamba kuna foundation mzuri. Lakini kama tunaweza kutrain walimu waweze kwenda kufundisha early childhood, basi tutakuwa na watoto ambayo wako na foundation mzuri sana.
Haji amekanusha madai kuwa taaluma ya ualimu sio nzuri ikilinganishwa na zingine, kuona kuwa wanafunzi wengi wanataka kusomea kozi za uuguzi na zingine nyingi.
Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida, lakini walimu iko na faida kuliko mambo ya procurement, kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele.
Haji amesimulia hali ya kuhuzunisha walipofanya kikao na maofisa wa tume ya kuajiri walimu TSC ili kujadili suala hili la uhaba wa walimu na kuambiwa kuwa hata posho maalum likitolewa bado hakuna wanafunzi wanaotaka kuwa walimu.
Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC wanasema hakuna walimu ya kutosha, hata kama tumepewa as North Eastern na North special allowances, hakuna watu wanataka kusoma wala kuwa walimu.
Suala la uhaba wa walimu limekuwa janga kuu, jambo ambalo limeathiri matokeo haswa katika mitihani ya kitaifa. Hali hii ilianza kushuhudiwa mwakani 2014 baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kutekeleza unyama, ikiwemo shambulizi la basi ambapo walimu 28 waliuawa, shambulio la chuo kikuu cha Garissa ambapo wanafunzi 48 waliuawa na shambulio la Kamuthe ambapo walimu 6 waliuawa, jambo ambalo liliwalazimu kukimbilia usalama. Hali hiyo ililazimu tume ya kuwaajiri walimu TSC kuwaondoa walimu kutoka Garissa hadi maeneo mengine ya nchi, hatua ambayo ilishutumiwa vikali na uongozi wa eneo hilo kuona kuwa watoto wengi walinyimwa haki ya elimu. Haji amemuomba Rais William Ruto kuongoza katika kutafuta suluhisho la kumaliza changamoto hili ili kuhakikisha kwamba watoto katika eneo hilo wanajiunga na vyuo vya walimu.
Kwa hivyo naomba tutafute namna ya kuhakikisha kwa hii program ya Young Muslim kufundisha watu wetu na kuwa encourage. Nafikiria Young Muslim imesaidia watu wengi na itaendelea kusaidia, na sisi tuko pamoja na nyinyi, na inshallah tutashikana kufaidisha zaidi.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Ya, moja.